Karibu sana mtazamaji katika channel hii ya Tafakari Ukweli. Ni tafakari ambayo inakupa nafasi ya kutafakari neno la Mungu kwa muda usiozidi dakika 9. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutokea Mwanza. Unaweza kutumia tafakari hizi unapokuwa unaenda kulala, unataka kusali. Kabla ya hapo unasali, unasikiliza neno la Mungu, au unapoingia ofisini au katika biashara zako unasikiliza neno la Mungu. Kwa hiyo naomba nilete tafakari ya leo. Tafakari ya leo inatoka kwenye Injili ya Yohana sura ile ya pili kuanzia mstari ule wa 3. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuweko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila mmoja alipata kadiri ya nzio 2 au 3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi wake walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza akamwambia bwana harusi, akamwambia, kila mtu kwa kawaida huandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa, sasa hapo ndipo ulete iliyo dhaifu. Wewe umeweka divai iliyo njema hata mwisho. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, na wanafunzi wake wakamwamini. Katika maisha ya kawaida ni rahisi sana kukata tamaa. Unatoa sadaka, unaenda kanisani, unajitahidi kukwepa dhambi, lakini unakuta mambo unaomba sana, lakini unakuta majibu hayaji. Ni rahisi sana kukata tamaa. Lakini Yesu anamwambia mama yake, muda wangu haujawadia wa kufanya miujiza. Anasema muda wangu haujawadia wa kufanya miujiza. Kwa hiyo Yesu ambaye unamwamini wewe anataka usiangalie mazingira ulionayo, angalia kwamba ratiba ya Mungu ya kukuondoa pale ulipo ikoje, wakati wewe unaendelea kumwamini na kumtumainia Mungu. Hilo jambo la msingi. Kwa sababu gani? Kuna hatua za kupitia ili uweze kufikia pale ambapo utajiona kweli hapa nimefanikiwa. Iwe ni kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, kwenye biashara zako, haijalishi mahali gani, au kwenye masomo yako. Mungu ana makusudi na wewe. Ni rahisi kama mwanadamu kuona kwamba hakuna faida. Tuangalie Isaya 49 kuanzia mstari ule wa 3. Akaniambia, wewe umtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitatukuzwa. Lakini mimi nikasema, nimejitaabisha bure, nimetumia nguvu zangu bure bila faida. Lakini hakika hukumu yangu ina Bwana na thawabu yangu ina Mungu wangu. Unaweza kuona anasema nimejitaabisha bure. Anarudia maneno haya kwenye Zaburi 73. Anasema nimejitaabisha bure, anaona ni bure kabisa kumtumikia Mungu, bure kabisa. Unaweza kuona, lakini Mungu ana mpango wa kujidhihirisha kwako. Ana mpango wa kujidhihirisha kwako, lakini ana ratiba. Kama Yesu alimwambia mama yake, muda wangu haujawadia. Mungu ana ratiba juu ya maisha yako, jinsi ya kukuondoa pale ulipo ili upate sababu ya kumtukuza Mungu. Isaya hiyo hiyo 49 mstari wa 8. Bwana asema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia, nami nitakuhifadhi, nitakuokoa, uwe agano la watu hawa, ili kuinua nchi hii na kuwarithisha urithi uliokuwa ukiwa. Kuambia waliofungwa haya tokeni, na hao walio katika giza jinyoosheni. Unaweza kuona anasema Mungu anasema hivi, anasema hivi, Bwana anasema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia. Kwa hiyo kuna wakati ambao mbele za Mungu, kwenye ratiba ya Mungu, umekubalika kwa yeye kukusaidia wewe. Kwa hiyo usio mtu wa kulalamika au kulaumu watu. Mwangalie Mungu aliye hai. Mungu hajafa, anafanya kazi, lakini ana makusudi na maisha yako. Haijalishi inapita miaka gani, miaka mingapi. Tumwangalie Ibrahimu, baba wa imani. Warumi sura ile ya 4, Warumi sura ile ya 4 mstari wa 18. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali yake ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka kama 100, na hali ya kufa ya tumbo la mke wake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Akiangalia mazingira, ana miaka 100, mke wake ana miaka 90, hatuwezi kupata mtoto. Lakini yeye akaangalia ahadi Mungu aliyemwambia kwamba uzao wako utakuwa zaidi ya wingi wa nyota. Aliangalia ahadi, hakuangalia mazingira. Kwa hiyo utamwangalia mume wako anakusaliti, utaangalia hali ya uchumi, madeni yanaongezeka, utaangalia shida zinaongezeka, magonjwa yanakuwa mengi, utaziangalia hizo, lakini angalia ahadi ya Mungu. Amesema hivi, wakati uliokubalika nitakuokoa. Sasa kuna hatua za kupitia ili uondolewe. Zaburi ya 37. Zaburi ya 37 mstari wa 23. Anasema hivi, hatua za mtu zaongozwa na kuimarishwa na Bwana, naye aipendaye njia yake. Ajapojikwaa, mstari wa 24, hataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Unaweza kuona Zaburi hiyo ya 37, 23 na 24. Anasema hivi, hatua za mtu zaimarishwa, zaongozwa na Bwana. Ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Haleluya! Huyu ndiye Bwana aliyeonyesha upendo wake kwa kumtoa Yesu Kristo kufa msalabani kwa ajili yako. Sasa basi, njia anasema hatua za mtu huongozwa na Bwana. Mungu atakuongoza pale unapokuwa na mtu na unyenyekevu. Kama imeandikwa kwenye Biblia, Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Soma waraka wa Petro sura ile ya 4 kama sikosei. Tutakutana maneno hayo. Na kwenye Yakobo pia imerudiwa, Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo uwe ni mtu wa kutubu dhambi zako haraka sana. Usiwe unasubiri sijui Jumapili. Kuwa na tabia ya kutubu dhambi zako mara kwa mara. Kwa maana imeandikwa kwamba Mungu akae mahali pa juu, bali anakaa na watu ambao wanatubu dhambi zao. Kwenye kitabu cha Isaya 57 mstari wa 15 sema Mungu mtakatifu akatae mahali pa juu, anakaa na waliotubu dhambi zao, awaongoze katika njia wapasayo kuiendea. Kwa ni jambo la msingi, ndugu yangu Mkristo, utambue kwamba Mungu anataka adhihirishe utukufu wake kwako, kama vile alivyo Yesu alivyodhihirisha utukufu wake kwa kugeuza maji kuwa divai. Wanafunzi wake wakamwamini. Kadhalika Mungu anataka akupe sababu mpya ya kumwamini na kumtegemea yeye katika maisha yako. Uko tayari? Uko tayari? Kama uko tayari, basi ni jambo la msingi ufahamu kwamba inapaswa wewe unajitia moyo, uache kuangalia mazingira uliomo, bali unamwangalia Mungu na kumtukuza Mungu kwamba hili Mungu analiweza. Nimalizie na Isaya 50. Tumesoma Isaya 49, Isaya 50 ina kitu pale ambacho kitaweza kusaidia kuelewa ninachokisema. Isaya 50 kuanzia mstari ule wa pili nasema, basi nilipokuja mbona hapakuwa na mtu? Nilipoita mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa? Au je, mimi sina nguvu za kuponya? Naona Mungu anasema hivi, kwa nini mnapoteza imani yenu? Na anasema hivi, nilipokuja, yani Mungu anataka kuongea na wewe, akupe maelekezo. Anasema nilipokuja hupo. Unasikiliza tamthilia, unaangalia tamthilia au unafanya mambo mengine ya ajabu. Huna muda wa kutuliza akili yako ili umsikie Mungu akikuongoza. Huna muda. Umekaa tu mtu wa kulaumu na kulalamika ndani ya moyo wako na una misononeko mingi. Hiyo haipendezi mbele za Bwana. Kama unaangalia channel hii kwa mara ya kwanza, jisajili ili nikiweka video mpya upate taarifa kesho. Subscribe pale, weka na bofya na kengele pale ili nitakapoweka video uweze kupewa taarifa haraka sana, na Mungu akubariki.